Ndio.
Najma mwanangu, sikiliza. Kuna wanawake wengine kama wewe hapo, anamiliki ndoa zake hizi tatu na mume nyumbani hajui kwamba mwanamke wake ana watu wengine. Sasa iweje wewe ushindwe? Mbona pale mwanzo ulipokuwa unaishi naye vizuri na ulikuwa na mtu wako, ulikuwa unawezaje kujihudumia hivyo?
Mama, bora hata yule wa kwangu kwa madanga hayo mengine. Asubuhi anatoka bwana yule, mchana hayupo, kurudi usiku. Kwa asubuhi yote mpaka mchana mimi nafanya mambo yangu.
Yaani unashindwa kufanya mambo yako, unakaa bado unamweka akilini yule. Kwa hiyo bado unampenda?
Hapana, simpendi mama, lakini kumbuka kule bado.
Babu wewe sikiliza, ikiwezekana lionyeshe chochote, ajue tu kinachoendelea, kama kukuacha na kuacha. Umenielewa? Na wewe ukiachika asubuhi, jioni unaolewa.
Ila mama, lile danga lina hela.
Sasa kumbe nini? Kumbe unalijua hilo.
Yaani pale kweli hela.
Haya, unachokikataa, unachomng'ang'ania yule mbwa mbuzi ambaye hana mbele wala nyuma, kitu gani?
Mama, siling'ang'anie shule, niling'ang'aniaje na nini? Yenyewe hata hawezi namng'ang'aniaje?
Sikia nikwambie kitu. Mimi nilipokuwa naishi na babako umri kama wako, nilikuwa na mwanaume wangu, babako alikuwa hajui, na mpaka nafikisha umri huu hajajua. Nilikuwa napanga ratiba za kibabe. Yaani kinachotakiwa ni heshima. Na wewe kama umeamua kukaa na lile, kaa nalo, lakini mtu wako wa nje ndio kumtegemea. Umenielewa? Na ukiangalia yule bwana ana hela. Maisha yetu sasa hivi unayaona. Mtu akituona hapa anaona maisha safi. Yalikuwa safi zamani. Babako hana mbele wala nyuma, na yeye akikaa ndani amekaa. Mimi nakutegemea wewe. Umenielewa? Nakutegemea. Fanya ninavyotaka. Umenielewa? Basi.
Ila mama, kila kitu nitakuachia wewe, maana mamangu ni style.
Basi mbishi huyu mtoto utasema kabila langu la Kikinga.
Mama ni styling wangu na kujua, nisukage mie.
Ulikuwa hujui?
Nisuke mimi mamangu.
Kwa hiyo fanya hivyo nilivyokuambia. Utaona maisha yatakapogeuka.
Usijali. Mimi nafanya mamangu, mimi na wewe tena.
Mambo yangu sitaki. Kila siku tukija ni makelele ni makelele. Hakuna mazungumzo mazuri. Haya mazungumzo gani ambayo unataka wewe? Kila siku ni wanawake wanawake. Haya maneno gani ambayo unazungumza? Naomba niache mimi niende kwenye shughuli zangu.
Nikuache kitu gani? Nikuache kitu gani? Tatizo moja wanaume nyewe hamwezi kuambia ukweli. Nikiambia ukweli mnakataa.
Kitu gani?
Za kuambia ukweli afu unakataa.
Ukweli upi?
Huu wa kutembea na yule dada wa pale, yule Najma pale.
Ehe, nani kakupa hizo taarifa?
Habari zote mtaani mimi ninazo. Lakini sasa hivi nakuuliza unakuja juu juu. Ndio hiyo ndio maana nakwambia, yani mwanaume ukiambiwa kitu hutaki kusikia. Yaani mwanamke akikwambia kitu kipuuzia. Tatizo moja hampendi kuambia ukweli nyewe wanaume. Ndio tatizo lenu.
Sikiza nikwambie mke wangu. Wewe ni mstaarabu. Mpaka nimechukua maamuzi ya kuja kuishi na wewe katika hii nyumba. Tayari nimeshakuamini, lakini unakosa ustaarabu kama Waarabu. Basi hata ungekuwa na heshima kama waheshimiwa, hata kutumia tu akili yako vizuri kama mawakili unashindwa. Basi hata haya kama haya unakosa. Nini maana yake? Mimi ni mume wako. Sawa? Watu wengi wanatamani maisha yangu mimi na wewe. Nakuvalisha vizuri, unapendeza, lakini unakaa unasikiza maneno ya watu. Wengine wanatamani maisha yetu mke wangu. Achana na maneno ya watu. Mimi nakupenda na kuthamini. Nini naongea?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Ila ili jambo likija kujirudia, usije ukanilaumu.
Ah, mimi ndio kilanga sogogo la msalani nyange nyange likosi doa. Wewe ni mwanamke wa ndani, kaa ndani, achana na maisha yangu.
Bwana Mkojani,
Naam bwana.
nimekuja hapa nikaona nikuite kwa sababu nataka nikupe historia yangu wakati nikiwa pale mjini Ujerumani bwana.
Aha.
Nikisema ujini Ujerumani nakosea, nchini Ujerumani.
Sawa sawa.
Wakati naishi pale na shemeji yangu anaitwa Hagen Nemura bwana. Oh,
Ile Bayern Munich iko Ujerumani ile.
yuko Ujerumani pale ndio mkoa mkuu unaitwa Bayern.
Okay.
Kwa hiyo mji mkuu wa Ujerumani ulikuwa unaitwa Koroni bwana.
Koroni corona.
Hapana, sio Corona, unaitwa Koroni.
Aha.
Unaona bwana? Lakini mji wa Ujerumani mkuu sasa hivi sio Koroni, unaitwa Berlin.
Barimi? Barimi balimi au unasemea igo au ile double kick au smart ile ya Samdaima au ipi unasemea wewe?
Hapana. Unaona? Kuna mji mdogo kitongoji kinaitwa Bayreuth. Jina lake linataka kufanana na Beirut. Unaweza ukisema Bayreuth usema Bayreuth.
Bayreuth.
Unaweza ukasema Beirut, Bayreuth, Beirut ni Misri.
Ah.
Umeona bwana?
Ah.
Sasa pale panaitwa Bayreuth.
Sasa ukiniletea habari hizo za kunitajia miji mikumi mwenyewe pale Jerusalem na demo stand pale. Mama ntilie nikifika chakula nakula kwake. Tutanganyane.
Sasa nikaa pale Tukazunguka na shemeji yangu anaitwa Hagen. Unajua uhusiano unaenda Ulaya, kuna dadangu anaitwa Jamira bwana. Ameolewa pale. Sasa nikapata shemeji, nikapata tesi ya kufaa. Akaniambia sasa wewe na umaarufu wako unasema unajuana na watu wakubwa kama Mkojani. Lakini mbona huna mke? Nikasema mimi mke naye Tanzania, nikajingatangata pale, lakini nikasema mke naye Tanzania.
Wewe, kwa hiyo mwanangu umenipigia simu nichukue pikipiki nije hapa, nimelipa pikipiki 10,000 kwa gharama zangu, uje kunitajia mji mkuu wa Ujerumani, uje kunitajia Jerumani, sijui Bayern Munich, sijui uje kunitajia Bairuti, sijui Ambaruti, sijui ndio ulivyonitia hivi. Kuja kuchukua historia ya Ujerumani.
Hapana, unajua katika mambo mazuri lazima mtu anangatangata. Unajua si Watanzania hatuingii kwenye main point, lazima ung'ate uzunguke huko. Lakini niko sasa hivi nimelisi tabia za Ujerumani, niko shortcut, ila kwa sababu nikaona sisi ni Watanzania tuingie kwenye kona kona.
Sasa. Kona kona. Zengwe hilo.
Kikubwa nilichokuitia hapa, nataka uwe mshenga wangu. Una mwanamke mzuri
Mi labda nikwambie dilizi za ushenga, mie ndo nilimfungisha ndoa Uchebe na Shilole, barua nilipeleka mie. Shilole na nani Mziwanda, barua nilipeleka mie Igunga. Nikatoka kwa Shilole nikamwacha pale kwa nani yule Nedy Music, michakato ikukamilika. Nikaingia kwa Diamond, barua ya Diamond na Tanasha Nairobi nimepeleka mie. Barua ya Diamond na Zari Bosi Ushenga nilipeleka mie barua. Barua ya Diamond na Hamisa Mobetto barua nilipeleka mie. Barua ya Diamond na Wema Sepetu nilipeleka mie Singida kwao. Wema Sepetu yule ni Mnyaturu wa Singida, nilipeleka mie barua. Tukaja barua ya yule barua haikukamilika, yule sijui alimkamata alimnyang'anya simu, tulionaga kwa mambo ya Shilawadu, yule mama mia mama yake tulikuwaga naye kwenye promotion ya XP zamani. Barua nilipeleka mie, sijui umeshanielewa. Yaani katika mambo ya barua, barua nyingi nimezipeleka mie kwenye mambo ya ushenga. Hata ile barua ya Daznunda ile iliochana akaisoma Feruzi, barua nilipeleka mie. Barua ya Bushoke ile barua hii nimepokea sio kutoka kwa mpenzi wangu wa zamani, anadai amelimisi penzi langu la zamani. Barua nilipeleka mie. Barua zote unazozijua wewe, yani ikiitwa barua Tanzania hii, barua nimepeleka mie. Na dili zangu za ushenga ni 300,000.
Mkojani, wewe ni mtu maarufu sana katika kazi zako ya ushenga, jinsi ulivyoongea wewe sio mtu wa kawaida.
Sana.
Katika hiyo 300,000 si pesa. Mimi ninakuongeza 200,000 zinakuwa 500,000.
Basi limeisha hilo ndugu yangu. Wewe niachie mimi.
Sawa
Wewe niachie mimi, nitakupa majibu itakavyokuwa.
sawa.
Utanipa contact, utanipa mawasiliano, utanielekeza vitu vingine, tunalimaliza hilo. Lakini bwana utakuwa unajiuliza, lakini majibu hujipatii, unabakia kujiuliza hivyo hivyo. Imekuwaje tena?
Haya, niambie.
Vipi?
Poa. Kilichokuleta saa hizi mapema yote ni
Miguu unaitaka? Wewe ina maana taarifa zangu mundani hamna au?
kwa hiyo mshenga mwenyewe ni wewe?
Mimi ndo huyo mshenga ambaye mmeambiwa kuna mshenga leo anakuja. Mshenga mwenyewe ndio mie Mkojani.
Wewe ndo mshenga?
Ndo mie.
Hivi hao watu washenga wote huko hawajawaona, wamekuona wewe ndo mshenga. Eh?
Bana, hebu sikia nikwambie. Mimi familia ninavyoijua kuna mtoto wa kike mmoja tu ambaye ni Najma. Haya, huyo Arafa ni nani?
Alafu ni mtoto wa kakaangu.
Mtoto wa kakako nsimjue mie?
Utaujua ukoo wangu wote? Unataka kuniambia watu wote waliopo Mbozi, waliopo Mbalizi mpaka Handeni wewe unawajua?
Sasa wewe uko wako una ukubwa gani? Na ujua uko Diamond Platnumz, namjua mama yake Bisandra, namjua dada yake Esma Platnumz, namjua baba yake wa kambo yule naniu Uncle Shamte, namjua baba yake mzazi mzee Abduli, naijua familia nzima. Nishindwe kukujua we? Uko wako huo kuya.
Kwa hiyo bwana utaondoka humu ndani.
Kuya.
Niambie kilichokuleta hapa ndani ni nini?
Ni ushenga tu. Huyo Arafa huyo. Huyo asije kuwa ndo Najma.
Wewe tena uishie hapo. Nipe ulichokileta.
Sasa natoaje barua? Hakuna chakula, hakuna vifijo na vigeregere. Mimi ninavyojua mshenga akipeleka barua kuna pikwa bwana. Hapa nilitakiwa sasa hivi nikute mahanja mashurufu, nikute mapilau, nikute mabiriani, nikute vitu bulbul. Wewe leo hii unanichukulia dry, umenizoea. Acha kujifanya umenizoea bwana. Timiza wajibu wako. Mie kama mshenga nataka nile ndo nikupe barua kumea kwa hela, umsilete nani umwite bwana wako kwanza.
Yaani mimi niache kazi zangu zote nikae na kupikia mimi wewe chakula?
Eh?
Kweli?
Kweli ndio.
Nitakuwa sina akili. Lete kilichokuleta basi.
Au sio? Mimi nakwambiaje, acha tuendelee kujifukiza, ukweli nitaujua.
Ujue ufanye hebu naomba tuone.
Yaani ukweli nitaujua. Mwite bwanako achane barua tuone kuna bei gani.
Wewe mimi sina bwana, nina mume.
Wewe mume ukiambiwa watoke yule mume dalali huko stiri kule na dalalia wakulima wakileta mafuso yao ya nazi na anajifanya naye anakaa kati tu, mimi sinamjua vizuri yule ana mtoto gani.
Dalali wa stereo, lakini unaonaje kulivyo?
Wewe
Kochi lenyewe unataka kuning'ang'ania. Hebu tuende bwana.
usinifukuze bwana. Hii haki yangu, mimi nimekuja hapa sijaja bure, nimekuja kuleta barua, natakiwa niheshimike kama mshenga.
Nisikufukuza kitu gani?
Usichukulie unanimudu, unanifukuza, unanifukuzia nini sasa?
Hapa nyumbani kwako unanitokea tokea nini? Muone manguo yale yalivyovalishwa kama kabeji. Utoe moja baada ya nyingine. Huyu vipi? Nani? Uko wapi mwanangu? Sasa unapenda kukatakata maneno, nisikilize kwa makini. Bwana, ili dili linakububuruka. Mkojani ndio mshenga, ndio aliyeleta barua. Yaani kaja hapa nakwambia mimi nagombana naye, kumbe ndio mshenga mwenyewe. Alafu nahisi kama amehisi. Kwa sababu anakwambia wewe mimi ukoo wako wote naujua. Ila sikiliza. Nisikilize kwa makini. Mimi nitaliweka sawa. Hata hivyo kaondoka, nakwambia nimemtimua balaa. Basi usijali. Haya sawa. Mungalianga mweko mukalulu mundete. Mukalulu mundete. Nyenye mungalianga mwe.
Bwana Mheshimiwa Adam, Chifu Adam, kusema ukweli kule nimepeleka barua, barua yetu imepokelewa kwa shangwe na vigeregere, nderemo na vifijo. Kule kila kitu kiko bulbul. Wamepokea barua yetu bwana. Na habari nzuri, wale walivyokuwa na tamaa ile familia mimi sinaijua, tuna undugu ndugu. Wametaka milioni 4.
Asante sana. Unajua kwa nini wamekubali kwa haraka? Kutokana na uzoefu wako na umaarufu wako na uaminifu wako katika swala hili la ushenga. Nataka nikuambie kwamba milioni 4 sio tatizo. Nitafanya hivyo kwa ajili ya kumridhisha na kumpa heshima shemeji yangu Hegei Nemiula na dadangu Jamila. Unajua mimi nitafanya hivyo na nitamuoa mtoto, ni mrembo sana.
Basi hilo mimi mwenyewe nitafanya hivyo kwa sababu ya rafiki yangu mmoja anaitwa Oso, yupo Canada, ana bwana mmoja ni rafiki yake mkubwa anaitwa Mohamed Naji. Huyo bwana na kampuni yake ya kusafirisha mizigo bwana inaitwa Saidi Holding. Kazi yake kubwa ni kutoa mizigo Canada kuleta Tanzania. Alafu amenifanyia kitu cha ajabu, kanitumia viatu bwana vina thamani ya 400,000. Mpaka nikataka kumwambia hiyo 400,000 si bora ungenunulia simu tu. Sasa hapa namtafutia timing nimnunulie mafenesi. Na mimi nimtumie nilipize.
Hawa ndio watu wa muhimu bwana.
Kwa hiyo wewe mimi nikutie hofu ndugu yangu, kitu kimoja ni kwamba shughuli yako inakwenda vizuri na mimi ndo nimesimamia kama mshenga. Nitazungumza na watu ambao wakija katika shughuli na kuwa pambe, kina Kiroboto wale wapiga matarumbeta katika shughuli za Wasafi nitawaleta. Na rafiki yangu bwana Kasimu Mganga mwanamuziki yule, kuna shughuli zake akija kuimba zile nyimbo za Gere na kina Nyota Waziri na Birei mkiwa marehemu Majuto, shughuli lazima ichangamke bwana. Kina Dr. Cheni Samofi, tatizo moka imekaa upande. Anaweza kuchanganya.
Basi hapo mliponiambia bwana Kiroboto, mimi nikashindwa kujua Kiroboto huyu mwimba hip hop, lakini kuna Kiroboto mwingine naye anakuja kwenye mambo hayo, anatokea Makoka, ndugu yake na Boni. Sasa sijajua ni hapo.
Basi imeisha hiyo ndugu yangu bwana, mimi sikai sana bwana, najua nina shughuli.
Niambie mke wangu.
Kama nilivyokuambia mume wangu, msiba umetokea nyumbani, naenda huko nyumbani kwenye msiba.
Haina shaka mke wangu, tutakwenda wote.
Tunaenda wote vipi? Unaenda kazini baba, msiba wenyewe wa jirani tu, sio hata nyumbani. Na alafu naenda kukaa wiki hiyo moja tu.
Sasa mke wangu, kweli msiba wa jirani ukakaa wiki moja, mke wangu wapi na wapi?
Mume wangu ndio yule mama ni yuko pale, yule mama ni jirani yetu. Kila kitu kinachotokea kwetu yeye yupo. Sasa vipi tumtenge sisi mume wangu?
Sawa mke wangu, nalifahamu hilo kwa sababu sisi ni binadamu. Kuna leo na kesho.
Kesho kwao, kesho kutwa kwetu sisi. Na hivi vifo sisi tumeumbiwa sisi binadamu. Lakini mke wangu wiki moja msiba wenyewe wa jirani, wapi na wapi mke wangu?
Amna mume wangu, mbona sio nyingi.
Kwa jirani wiki moja.